Powerful God, power, power, power. Naipiga ramli nione kesho itafananaje. Ubaya mbele mazabau, wanaitangaza dini,
Mwana Isaya usona haya wewe. Semeje? Maana ushanifika hapa. Mwanaume ushanifika hapa. Umebaki kutapika tu. Wiki nzima ukamwacha mtu anakula Chinese.
Sasa sikiliza mke wangu.
Huna huruma wewe baba.
Sikiliza sasa, sikiliza.
Huna huruma kabisa.
Huu mguu unaoona huu mguu huu ni kwako kukufuata wewe.
Alafu
Sasa ndio nikakuonyesha surprise, nimekuletea surprise, nina surprise yako nzuri. Unajua nzuri?
wewe wa surprise wewe.
Ehe, unajua nzuri?
Umeletea chips yai?
Ha, wewe ulifikiri niliondoka tu?
Kitimoto au?
Maneno yako yale, kumbuka yale maneno yako. Kumbuka vizuri. Umeshakumbuka yale maneno yale ndo hayo sasa ambayo yalinifanya niondoke.
Nikumbuke nini? Nikumbuke mateso ya kula Chinese? Hapana, yani baba mimi ushanichoka, nishakuchoka, nimekuchoka, yani nimekuchoka.
Sikiliza sasa, sikiliza.
Unajua nimekuchoka? Yaani hivi leo nikasema leo Chinese siku ya mwisho.
Uko sahihi.
Hivi kweli mtoto wa mwenzio hivi. Mtoto wa mwenzio huyo? Hivi.
Ninachokwambia sasa, sikiliza. Upo sahihi kusema yote hayo. Haya yote utaepukana nayo. Sasa nina surprise yako.
Hii Chinese.
Nataka ni
Leo ni mara ya mwisho kula Chinese. Yaani kwa sababu ulikuwa haupo na mimi ushanifika hapa. Nishaongea maneno yote yakaniisha. Hivi leo nilikuwa napanga jioni bora nirudi kwetu. Mimi siwezi nikakaa kila siku kila siku dagaa nini nyanya chungu nini.
kabla sijafika uondoke uende nyumbani.
Sasa nifanyaje? Umekuwa mtu wa kunidanganya kila siku, vumilia, vumilia. Kwa hiyo mimi naitwa vumilia sasa hivi eh.
Sasa sikiliza, sasa sikiliza, usiwe na maneno mengi. Nimesema nina surprise ya kwako.
Ya kwangu mimi.
Ya kwako wewe.
Mimi mwenyewe.
We mwenyewe. Yaani hivi hata hivi tunachelewa.
Au umeninunulia chungwa? Maana wewe mume wangu unaleteaga big bomb unasema surprise. Unaletea big bomb ya 300, oh mke wangu nina surprise yako, kumbe una machungwa mawili.
Sio hivyo, sikiliza, nasema nina surprise yako nzuri. Yaani twende nikupeleke kwenye surprise nimekuandalia.
Aya. Hebu tena tukaione hiyo surprise.
Bwana we machainizi haya achana nayo bwana kwanza.
Sasa mimi ndayataja wakati toka nimefika tunakulaga hizi hizi, tunakulaga hizi hizi.
Ya nini sasa haya na wewe? Sawa, leo kuna mabadiliko mwenzangu. Achana nayo haya.
Ah, mimi naenda na kikapu hiki. Maana mimi nakujua wewe. Maana kipindi kile uniambia sijui wiki moja tutabadilisha maisha. Maisha yenyewe hata hajabadilika mpaka leo hii.
Maneno mengi ya nini?
Ah.
Twende bwana, twende. Sasa hapa inatakiwa usinzie.
Sasa nitasinzia huku mme wangu, usikia nikwambie.
Usinzie.
Nyumba tumeiacha kule.
Sikiri wewe na wewe usio na maneno.
Umenitembeza mpaka huku unaniambia surprise.
Sasa surprise inakuwaje na wewe? Hebu sinzia. Sinzia, sinzia bwana.
Kwa kikapu.
Nashika mimi.
Kwa nisinzie.
Sinzia.
Kuna surprise.
Kuna surprise, sinzia.
Ah, hiyo surprise ye Mungu we.
Sinzia sasa.
Haya. Haya, nimesinzia.
Tembea tu vizuri mke wangu, wala usiwe na hofu.
Hamna shida. Si nikaanguka.
Wewe mimi nimekushika mkono.
Maana hii surprise hii.
Wala huwezi kuanguka.
Du.
Wewe sikiliza wewe, kuna mambo mazuri.
Sijajua hiyo ni surprise gani.
Kuna mambo mazuri. Usifumbue.
Sijafumbua.
Taratibu.
Nasubiri surprise mimi.
Taratibu. Taratibu. Haya. Surprise!
Kwa nifungue macho.
Fumbua. Fumbua. Ona sasa.
Sijaelewa.
Elewa.
Ha.
Usije ukachanganyikiwa.
Mwangu, kwani hapa pana nini?
Elewa.
Mbona sijaelewa? Kuna nini yani?
Ndo nyumbani hapa.
Yani kama umenichanganya kidogo
Sijakuchanganya, hapa ndo nyumbani.
nyumbani kwetu.
Mimi na wewe.
Kwa hiyo hii ni nyumba yangu mie?
Hapo nabisha hapo sasa.
Ha! Nyumba yangu mimi?
Mimi na wewe.
Ah. Hapana mume wangu, mimi siamini.
Amini sasa.
Mimi siamini kabisa, yani siamini, siamini, siamini. Basi bwana, basi. Hebu kwanza nione tuone. Maana mimi hata siamini kabisa, yani siamini, yani siamini kabisa.
Angalia vizuri. Twende kwanza, twende ndani, twende ndani.
Kwa hali uliyokuwa nayo wewe.
Twende, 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 twende ndani.
Power, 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 power. Na nguvu zako zishikiki Baba, Nishike mkono niongoze Baba.
Haya, surprise. Si ndio hii hapa?
Hey! Kwa hiyo nyumba yangu mie?
Mimi na
Jamani. Hey!
ndo hii.
Lakini unajua mume wangu mimi nakupendaga sana ujue.
Kumbuka ulikuwa unanichukia sana yale mane.
Yaani mimi nakupenda. Yaani mume wangu mimi nakupenda. Unajua nakupenda?
Haya sasa.
Yaani mimi siamini kabisa.
Subiri nifungue ndani mama, subiri nifungue ndani.
Yaani siamini kabisa. Nahisi kama unachelewa yani.
Power, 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 power. Na nguvu zako zishikiki Baba, nishike mkono niongoze Baba. Power, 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 power.
Maisha haya hata lini? Mume wangu alikuwa hana pesa, lakini tuko naishi vizuri na alikuwa ananipenda sana. Nikatamani maisha mazuri, nikatamani umaarufu, niwe mtu mwenye hela. Lakini ona sasa, ni kweli pesa ipo, tunakula vizuri, lakini mbona sina amani? Kila nikibeba ujauzito unatoka, mara masharti, huku ingia huku usiingie. Ah, maisha gani haya? Na humu ndani kuna nini kwenye hicho chumba?
Kumbe uko hapo. Nini? Mbona utafikiri una huzuni sana? Kuna nini?
Kuna mambo yananichanganya sana.
Kwa nini tena na wewe?
Nashindwa hata kuelewa kwa kweli. Nikikaa kutafakari, nikikaa kufikiria,
Ndio. Na naona leo, si unajua leo Jumapili ni siku ya ibada, leo hivi ndo naondoka naenda kwenye ibada. Alafu nimekuona muda mrefu, yani nikwambia niandalie maji, yani ni kama mnyonge mnyonge, alafu leo unakuja kukaa mlangoni kwa maana ibadani huendi. Sasa unanichanganya, sielewi kwamba unaumwa, hujaniambia mwenzio kwamba naumwa.
hamna, mimi siumwi.
Kwa kinachokuchanganya ni kipi?
Siumwi popote.
Maisha ndo haya tena.
Ninachoshangaa mume wangu, ni mimba tatu zimetoka. Na hata kama ni utajiri, hii siri ya utajiri ikoje? Naona kama inanichanganya kidogo mume wangu kiukweli. Kiukweli nakosa majibu kabisa. Kila ninapokaa kutafakari, nitegemea amani, furaha. Lakini kuna vitu vinanichanganya kwenye hii nyumba.
Wakati tunaomba tuliomba vitu hivi viwili. Cha kwanza ndo hiki tumejibiwa, ndo mji huu tunao, tuna nyumba hii. Lakini cha pili Mungu hajajibu cha hiyo familia unayoisema wewe. Kwa hatujui Mungu anaweza kajibuje. Kwa hiyo usihuzunike. Hayo yote ni mipango ya nani? Ya Mungu.
Hapo kuna kitu umenikumbusha mume wangu.
Ndio.
Kuna jambo nimekumbuka. Maana kila siku najiuliza, naumiza kichwa.
Sawa.
Sasa mume wangu, umenileta kwenye hii nyumba, ni nzuri ndio, nimeielewa na nimeipenda.
Na inapendeza.
Sawa. Lakini kuna jambo bado linanichanganya kichwa mume wangu.
Kwa nini tena?
Vyumba vyote huko umenionyesha, umeniruhusu kila kitu kipo sawa. Wala hamna kosa ulilonifanyia mume wangu. Tunaishi vizuri kwa amani. Lakini hiki chumba kina siri gani? Na kwa nini hutaki hiki chumba nikifungue? Kuna nini?
Sasa hapo unataka kunikosea. Mimi ndio niliyekwambia hiki chumba usiingie wala hauruhusiwi. Lakini leo unaanza kuniuliza maswali. Hayo maswali itakiwa niulize siku ile. Leo unaniulizeje hivyo?
Nimeuliza kwa mema tu. Sikuuliza kwa ajili ya ubaya, sikuuliza kwa sababu ya kuharibu hii ndoa, hapana. Nitaka kujua mume wangu hiki chumba kina siri gani?
Yaani umekosea tena katika siku ambazo umewahi kunikosea leo. Yaani siku zote unanikosea.
Lakini leo umenikosea zaidi sana. Ungeniuliza siku ile.
Basi baba, nisamehe, yaishe. Mimi sitaki ugomvi na wewe hata. Sitaki ugomvi kabisa. Kama nimekosea baba, nisamehe. Nisamehe tu. Ila sipendi kabisa tukaishi maisha ya kugombana kama zamani. Huko sitaki kurudi mimi.
Sasa sikiliza sasa. Fuata masharti niliyokuelekeza. Mambo mengine achana nayo.
Sawa, wala huna shida.
Ishi, nyumba ndo hii, tunaishi vizuri. Au kuna shida yoyote tunayopata?
Mimi nakusikiliza wewe mume wangu.
Marufuku. Kuanzia leo marufuku.
Sawa mume wangu.
Haya. Yaani katika siku zote ulizonikosea, leo ndio umezidisha kunikosea.
Basi mume wangu, yaishe basi. Afu leo umependeza baba watoto.
Ah, kawaida yangu si unajua tena maisha haya.
Baba wa mtu huyo. Umependeza mume wangu.
Sasa sikiliza. Katika maswali unaoulizaga haya ili usije ukalirudia tena.
Sawa.
Yaani linaenda kuchokonyoa moyo wangu.
Basi ameisha mume wangu. Mume wangu umependeza sio siri.
Ah, nimependeza.
Lakini ameisha sio? Yaani wewe kuwa na amani. Kuwa na amani mume wangu.
Lakini usirudie bwana. Yaani maneno kama mimi yananikwazaga sana.
Siwezi kurudia mume wangu.
Sasa na wewe unanikwaza kwanza kila siku. Yaani mimi yaani sipendezage. Alafu mimi kukaa kaa kiuzuni tunawakuta umekaa mlangoni hapo umekaa kiuzuni, mimi huwa moyoni kwangu yani sifurahiki. Kwa hiyo jitahidi.
Kuwa na amani mume wangu.
Nimekuelewa.
Kuwa na amani.
Nimekuelewa.
Si ndio unaenda kanisani?
Hivi kanisani sasa nashangaa wewe bado hujabadilisha hata.
Ah, mimi nitakuja bwana, wewe tangulia. Mimi nakuja, nipo nyuma. Wewe tangulia.
Sawa. Sawa, lakini jitahidi.
Haya mume wangu.
Jitahidi. Kuwa makini mke wangu.
Sawa.
Kuwa makini.
Wala usijali.
Kwa basi ujiandae.
Mimi nakupenda mume wangu.
Si unakuja ibadani?
Nakuja. Usijali.
Sasa. Kuwa makini sasa.
Sawa mume wangu.
Kuwa makini kwa hiyo.
Wala usijali wala.
Ujitahidi sasa uje ibadani.
Nakuja na wewe mume wangu.
Unajua tena leo Jumapili nimekuona wewe huna furaha.
Tumeongea
Tumeongea lakini jitahidi. Sawa. Unajua furaha inapatikana kanisani. Sio umekaa unahuzunika nyumbani. Jitahidi sana.
Kusaga meno mtani kwetu manyau nyau magenge wa uzaunga yani mazigizaga tulali. Najua wapo wachungaji wa kweli so makatili, najua wapo waganga wa kweli so makatili.
Nyumba ya kwangu mwenyewe, vyumba vyote niingie, alafu nisijue siri iliyojificha ndani ya nyumba yangu. Ah, hivi inawezekanaje hiki? Hapana, siwezi kukubali, siwezi kukubali kabisa. Nataka kujua hiki chumba kina nini, nataka kuona.
Nguvu zako zishikiki Baba, nishike mkono niongoze Baba.
Na ninawapa masaa mawili, asipopatikana vichwa vyenu halali yangu.
Sema yote. Wapo wenzangu kama wawili hivi, watatu.
Wawili watatu.
Wako watatu.
Sauti ya Mamlaka.
Maana nimeona misukosuko mingi uliopitia huko barabarani wakati unakuja mahali hapa.
Wewe ndio huamini kwamba mimi ndio mchungaji.
Lakini si nimewaeleza jamani.
Ndio anaonekana mzoefu.
Yaani wewe na mganga na mimi, ina maana ulikuwa unaona mume wangu?
Nilikuwa naona mke wangu.
Nimeshaona, ila misukosuko ni sehemu ya safari ya maisha.
Unatuhumiwa kwa kesi za mauaji.
Heshima pesa, shikamoo makelele.
Ni kweli kwa sababu lile shamba nimeona tukalilime mapema.
Sawa, nimekubali, ila sasa sijaelewa nimemuua nani.
Huna mali, eti unakuja kunioa. Nifanye nini? Labda nje niishi vipi kwa nyumba yako hiki?
Si ndo haya nilikuwa nasema.
Sijui nikuelezeje mke wangu ili uniamini.
Utanieleza kitu gani?
Of God.